Leo nakuletea uji ambao utaweza kufurahia katika programu yetu ya sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kunisikiliza. Uji huu ninaokuletea hapa una sifa nyingi sana, lakini kabla sijazisema sifa za uji ambao nakuletea, kwanza kabisa watu wengi wanapenda sana pishi hili la uji. Ingawaje wengi wamezoea kutumia uji uliopikwa kwa kutumia mahindi, kwa kutumia mtama, kwa kutumia ulezi, kwa kutumia ngano. Lakini siku ya leo kidogo nakuletea pishi la uji kwa kutumia mbegu za almonds au mbegu aina ya rozi. Inaweza ni mara yako ya kwanza kabisa kuzisikia, lakini tutakuonyesha leo hii namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza uji wetu. Ingawaje wengi wamekuwa wakikwepa mahindi, kukwepa ngano, wamekuwa wakikimbilia mahindi ya njano, wamekuwa wakikimbilia pia viazi vya njano, unga wa viazi vya njano, wamekuwa wakikimbilia unga wa ndizi, lakini vyote hivyo ni wanga. Naposema wanga ni aina yoyote ya chakula inayotokana na muunganiko wa molekuli nyingi za glucose. Kwa hiyo unapokula vitu hivyo, hata iwe njano iwe nyeupe, rangi ya chakula haibadilishi wingi au haifanyi kiwango cha sukari kiwe kidogo katika aina fulani ya chakula. Kwa hiyo hebu tujifunze namna gani ambavyo unaweza kutengeneza uji kwa kutumia mbegu za rozi. Hapa nina unga. Unga huu unaitwa Whole Almonds Flour au Almond Meal. Ni unga uliotengenezwa kwa kusaga mbegu za almonds. Unga huu una faida nyingi sana. Nataka niziseme faida zake hapa. Kwa wewe ambaye una kitabu changu cha sayansi ya mapishi, kama una kitabu changu cha sayansi ya mapishi, nimeeleza namna ya kutengeneza maziwa ya almonds katika kurasa 347 katika kitabu changu cha latest version. Nimeeleza kiunagaubaga kabisa. Na ambacho nataka niseme ni kwamba kwenye kiganja kimoja cha mbegu za lozi, kwenye kiganja kimoja cha mbegu za lozi ambao tunakadiria ni gramu kama 30. Kwenye gramu 30 ukichota zile mbegu za lozi kuna kamba kamba, yani fiber gramu 3.5. Alafu kuna protini gramu 6, kuna mafuta mazuri gramu 14. Alafu kuna vitamin asilimia 37 vitamin E. Unajua vitamin E kazi yake kubwa kabisa ni kuondoa vihatarisha mwili kupata magonjwa ya kuvimba kwa mwili kama vile zile free radicals. Kwa hiyo hii inaenda kukula zile free radicals, inaenda kuondoa sumu katika mwili wako kama mwili wako umeelemewa na sumu. Tuna madini yanaitwa manganese. Manganese pia yana kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu, na hapo inakadiriwa kwamba kuna asilimia 32 ya manganese kwenye kiganja kimoja. Magnesium, unaambiwa kwamba shughuli zaidi ya 300 katika mwili wa binadamu huwa zinatumia madini ya magnesium kama catalyst. Ndio maana watu wengi wanapopungukiwa na madini ya magnesium mwili huwa unachoka sana bila sababu za msingi, alafu pia wengi wao huwa wanapata pressure. Kwa hiyo pressure pia inaweza ikasababishwa na magnesium deficiency. Ndio maana faida kubwa ya hizi almonds ni kwamba kwanza ni rafiki kwa mgonjwa yoyote mwenye kisukari kwa sababu kiwango cha wanga ni kidogo sana. Pili, ni mbadala mzuri sana wa kambakamba kwa wewe ambaye unakimbilia kambakamba katika vyakula ambavyo vina kiwango kingi cha sukari na wanga. Na tatu, kina vitamini nzuri ambazo zinaondoa, zinashusha pressure yako kama wewe unasumbuliwa na pressure, ni kwa kuondoa zile free radicals. Na unaambiwa kwamba kiganja kimoja tu, hata kwa mvuta sigara, mtu ambaye alikuwa anavuta sigara, kiganja kimoja tu cha almond kila siku kinapunguza uwezekano wa wewe kupata shambulio la moyo kwa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo jinsi gani almonds ina muhimu sana kukuzuia wewe usipate pressure na magonjwa mengine. Pia manganese na magnesium, unapopata madini haya inakusaidia wewe kushusha pressure ndani ya muda mfupi, kwa sababu unapopungukiwa madini ya magnesium na manganese inafanya mishipa yako inasinyaa na Hauwezi sasa damu ikasukumwa vizuri katika mwili wako. Hebu tuone namna gani ambavyo sasa tunaweza tukatengeneza uji wetu ambao una mbegu hizi nzuri kabisa kiafya. Kiukweli mbegu hizi ukienda kuziulizia sehemu mbalimbali utakuta zina gharama kidogo juu kidogo, sababu zina uwezo mkubwa sana wa kurudisha afya yako uliyopokonywa na vyakula vya wanga na sukari. Hapa nitatumia vipimo, nina vipimo hivi. Nakushauri sana upate vikombe vya namna hii jikoni mwako kukurahisishia wewe kupima. Hiki ni kinaniki ambacho kinasema ni robo kikombe. Hiki hapa ni nusu kikombe na hiki hapa ni kikombe kimoja. Kwa hiyo nina vipimo hapa vitatu. Hivi vipimo nakushauri sana na wewe mwenyewe uwe navyo. Kwa hiyo ninaposema kwamba chukua unga wa almonds robo kikombe, huwa namaanisha utumie kitu kama hiki. Ninaposema kwamba chukua unga wa almond nusu kikombe, namaanisha kikombe kimoja, namaanisha hivi. Kwa hiyo hivi ni vipimo vizuri sana jikoni mwako ukiwa navyo. Kingine, watu wengi wanapenda sana unaposoma kwenye kitabu changu cha sayansi ya mapishi unaona nimesema kijiko. Unajua vijiko vile vidogo vya kunywea dawa siku zote huwa ni nadra sana kuvikuta katika familia. Kwa hiyo ndio maana mimi unaposikia nimetamka kijiko na maanisha kijiko kikubwa cha namna hii. Kwa hiyo tutatumia vipimo hivi katika kutengeneza uji wetu siku ya leo. Hapa nina blender yangu, nina blender, nina unga wangu wa almonds, na pia hapa nina viungo ambavyo nitaweka katika kinywaji cha leo ambacho tutakitengeneza. Nina Dr. Boaz Kitchen Organic Green Leaf Stevia Powder, na pia nina Dr. Boaz Kitchen Tea Masala, nina Dr. Boaz Kitchen Cloves, na pia nina Dr. Boaz Cardamom. Hizi ni spices ambazo tutazitumia katika zoezi letu hili. Lakini pia nina chombo hapa cha kupimia maji yangu nitakayoweka hapa. Napima katika milliliters. Unaweza usitumie hii, unaweza ukatumia hivi vikombe pia, utakuwa bado tu uko sahihi. Na pia nina maji yangu hapa masafi. Karibu sana. Tunaendelea na zoezi letu. Cha kwanza kabisa nina kikombe changu hiki ambacho ni nusu kikombe ambayo ni mililita 125. Kwa nachota unga wangu wa almonds. Huu hapa unga wangu wa almonds naweka kwenye blender yangu. Kitu cha pili kinachofuata natakiwa niweke maji. Natakiwa niweke maji. Kwa maji tunaweka lita 1 ya maji, lita 1 ya maji. Hiyo ndo lita yetu ya maji. Kitu cha pili ambacho tunafanya, tunaweka viungo vyetu. Kama nilivyokuambia, tunatumia kijiko hiki kikubwa. Hii hapa tutaweka kijiko kimoja, lakini usijaze sana. Hii green almond, green Dr. Boaz Kitchen Organic Green Leaf Stevia Powder tutaweka hivyo. Alafu pia unaweza ukaweka tea masala kwa mbali, robo kijiko inatosha sana, kidogo tu tudogo. Pia unaweza cloves, lazima uweke cloves. Napenda sana hii hapa kuweka hapo kidogo na yenyewe. Baada ya kuwa umeweka vitu vyako vyote, kinachofuata ni kufunika. Kufunika na unawasha blender yako. Unawasha blender yako. Baada sasa kuwa umesaga kile ulichokipata unaweka katika sufuria lako. Unaona? Unaweka katika sufuria lako, unaenda kuchemsha.
Kwa hiyo hiki tulichokipata tunaenda kuchemsha. Unapokuwa unapika sasa uji wako jikoni, utaona unakuwa unapanda juu kama vile unachemsha maziwa, eh? Unaona jinsi ulivyo mzito hapo. Kwa hiyo unaweza ukapunguza moto kidogo ukaendelea kuchemsha. Unavyochemsha vile viungo vyako ndivyo vinavyokoa zaidi. Basi kinywaji chetu tayari kimekamilika. Nilikwambia baada ya kutoka kwenye kusaga na blender unatakiwa ukipeleke jikoni, na tumekichemsha, kimetokota vizuri kabisa. Kwa nini tunatokotesha? Tunatokotesha kwa sababu tuna kiungo chetu kimoja hapa kinaitwa Dr. Boaz Kitchen Green Leaf Stevia Powder. Hii ni Green Leaf Stevia Powder ambapo ili iweze kukoa vizuri kwenye kinywaji chako chochote unachokitengeneza asubuhi, hakikisha kwamba unachemsha mpaka kile kinywaji kitokote. Kwa hiyo ndio maana tumetokotesha kwanza, halafu ndipo tumekuja kupata kinywaji hiki. Subiri nionje. Amazing. Na mtu wangu hapa wa nguvu nataka nimwambie aonje. Shika hapa cha moto kidogo.
Nitamaliza wazee.
Unakifananisha na nini kinywaji hiki?
Siwezi kufananisha na kitu chochote kwa sababu ni cha kipekee zaidi.
Kwa nini
Ya kina ladha safi, naona kuna vimchanganyiko vingi vingi humu, lakini vinavutia kunywa kidogo. Kwa hiyo siwezi kufananisha na kingine kwa sababu sija kukipata.
unajisikia huru kunywa kinywaji hiki ukilinganisha na vinywaji vingine?
Ni kitamu mno dokta, subiri kidogo, maana kiko vizuri. Kiko vizuri, uzito wake ni zaidi ya maziwa na utamu wake ni zaidi ya uji wa mahindi, wala huwezi ukalinganisha na ulezi. Kwa hiyo ni kinywaji kidogo, naona ukinihoji sana kinapoteza nanili.
Okay, huyu kuto unaendelea kunywa. Okay, sasa tumeandaa kinywaji hiki, lakini pia nimekuandalia chakula ambacho kitaenda pamoja na hiki kinywaji. Hiki chakula nimetengeneza kwa kutumia almond ile ile, nimetumia almond meal, alafu pia nikatengeneza hii tunaweza tukaita ni scrambled almond eggs. Scrambled almond eggs. Nimetumia almond meal, halafu pia nikatumia na mayai matatu. Nimetumia kikombe, nimetumia nusu kikombe cha almond, halafu pia nikatumia na mayai matatu. Sasa nataka nikuonyeshe chakula chetu ambacho tumeandaa siku ya leo. Samahani mgeni wangu, au subiri niweke hivi. Endelea kunywa kinywaji chako, endelea kunywa.
Ni kitamu.
Kisije kikapoa. Nasikia kwamba kinywaji kizuri kwa. Watu wanakuambia nahitaji nipate kinywaji cha moto asubuhi. Shika kijiko chako hiki. Okay. Hiki ndicho tulichoandaa siku ya leo. Scrambled eggs almond. Tumetumia almond na pia na mayai. Unaona eh? It looks amazing. Rich, very rich in omega 3. Tena ukitumia mayai ya kienyeji unaona hiyo njano eh? Okay. Imebaki eh? Hivi tu nilivyoweka tunaweza tukala hapa wawili tukatosheka. Kwa hiyo nitampa rafiki yangu hapa pia na yeye aonje na mimi.
Wow.
It seems kwamba huwezi kuimeza bila kutumia kinywaji.
Dokta.
Inajaa mdomoni. Nahitimisha kipindi changu kwa kukwambia tu kwamba unapotaka kuifurahia siku yako nzima, anza na chakula ambacho ni salama katika mwili wako.
Tafuta vyakula ambavyo vina shehena ndogo ya sukari na wanga. Watu wengi wamekuwa wakisema sasa nisipokula chapati ya ngano, nisipokula chai, nitakula nini asubuhi? Nitakula nini? Kazi yangu mimi ni kukufundisha nini utakula. Ingia katika Play Store ya simu yako ya kiganjani, tafuta Lishe Bora hapo. Lakini vyakula kama hivi, vinywaji kama hivi amazing vitakusaidia wewe kufurahia, kupunguza uzito, ukafurahia maisha yako ya kila siku. Unapokuwa na ugonjwa haimaanishi kwamba wewe lazima ule vyakula vibaya vibaya ambavyo havivutii mdomoni.